Jambo na karibu tena mpenzi mtazamaji, ni kupasha yale ambayo yanaendelea au yanajiri sasa hivi humu nchini. Tunasikitika kutangaza kifo cha mwenyekiti mmoja wa chama cha upinzani Chadema ambacho kimeweza kujiri au kutokea siku ya leo. Bonyeza alama ya like kisha bonyeza neno subscribe na alama ya kengele chini ya video hii kabla ni kutaarifu ripoti hizi za huzuni ya kifo Chadema zilizotokea siku ya leo. Kanda ya Nyasa ya chama cha upinzani Chama cha Demokrasia na Maendeleo maarufu Chadema imetangaza kwa masikitiko makubwa na machozi kifo cha Kamanda Frank John Nyalusi aliyekuwa diwani wa kata ya Mwangata na mwenyekiti wa chama hicho jimbo la Iringa mjini. Kwa mujibu wa mawasiliano rasmi kutoka kwa chama hicho cha Chadema na kutoka kwa viongozi wa chama hicho, Nyalusi ameaga dunia usiku wa Septemba tarehe 19 mwaka 2025 na kuacha nyuma familia, wafanyikazi wenzake na jamii nzima katika huzuni kubwa. Kifo chake kimeelezwa kuwa ni hasara kubwa katika chama hicho cha Chadema, si tu kwa familia yake bali pia kwa chama chake hicho cha Chadema, mkoa wake na nyanja pana ya kisiasa ya kitaifa ya Tanzania. Viongozi wa Chadema wamemtaja marehemu Nyalusi ambaye alikuwa mwenyekiti wa chama hicho kuwa ni kiongozi shupavu, mzalendo na nguzo katika harakati za kuleta mabadiliko ya kisiasa na kidemokrasia nchini Tanzania. Alijulikana sana kwa kujitolea kwake katika kuendeleza haki na demokrasia mkoani Iringa, mkoa ambao kazi yake ya kisiasa ilionekana na kuleta matokeo na mafanikio makubwa. Katika safari yake yote ya kisiasa, Nyalusi alifanya kazi kwa dhamira na udhabiti, akihakikisha kwamba itikadi za chama chake hazizungumziwi tu bali zinatekelezwa mashinani. Kwa wafanyikazi wenzake wengi kutoka chama hicho, yeye hakuwa mtu wa kisiasa tu, alikuwa mshauri, kielelezo cha ustahimilivu na mtu aliyeishi masadikisho yake kwa uaminifu na maadili. Hata hivyo, kwa miaka mingi Nyalusi alijitolea muda, rasilimali na nguvu zake kuhakikisha chama cha Chadema inapiga hatua kuelekea malengo yake ya kisiasa na kijamii. Michango yake ilipita zaidi ya hotuba na kampeni. Alihusika sana katika uhamasishaji wa watu mashinani, katika kuongeza uelewa kuhusu umuhimu wa ushiriki wa wananchi katika utawala wa taifa hili na kusukuma maendeleo ambayo yanagusa moja kwa moja maisha wa Tanzania wa kawaida. Katika kata ya Mwangata na Iringa kote, ushawishi wake ulionekana kupitia mipango yake ambayo iliweka kipaumbele kwa ustawi wa jamii, ikisisitiza imani yake kwamba siasa lazima ziwatumikie wananchi kwanza. Nyalusi mara nyingi alionekana kama sauti yenye nguvu ya haki katika utawala na uwajibikaji katika uongozi. Wenzake ndani ya Chadema wanakumbuka msimamo wake thabiti dhidi ya dhuluma na msukumo wake usiokoma wa sera ambazo zingewezesha jamii. Juhudi zake hazikuishia kwenye siasa za upendeleo tu. Alikuwa muumini wa demokrasia kuwa tunu ya taifa ambayo inapaswa kumuinua kila Mtanzania bila kujali itikadi zake za kisiasa. Kazi yake ya kisiasa iliangaziwa na hotuba, mazungumzo na mipango ambayo ilihimiza raia kudai uwazi, usawa pamoja na haki. Kwa maana hii, kazi ya maisha yake ilifungamana na safari pana ya kidemokrasia ya taifa. Kanda ya Nyasa ambako Nyalusi, mwenyekiti huyo wa Chadema, alikuwa kiongozi mashuhuri, imeathirika sana na hasara hii kubwa. Wenzake katika eneo hilo wanaelezea kupitia kwake kama kuondolewa kwa jiwe la msingi ambalo lilikuwa limeimarisha chama hicho cha Chadema na kuacha pengo ambalo itakuwa ngumu kuziba katika chama hicho. Kanda ya Nyasa ilinufaika pakubwa kutokana na mwongozo wake kama mwenyekiti wa eneo hilo, uwezo wake wa kuwaunganisha wanachama katika maono ya pamoja na azma yake ya kujenga vuguvugu lenye nguvu la kisiasa. Kifo chake kinaacha nyuma maswali ya mwendelezo na urithi, lakini zaidi ya yote kinaacha nyuma huzuni inayowaunganisha wanachama wa chama cha Chadema katika huzuni hii kubwa.
Katika
Taarifa yake, Chadema na viongozi wake kama vile TunduLissu na John Heche imewataka wanachama wake na wananchi kuendelea kuwa wamoja katika kipindi hiki cha maombolezo cha kifo hichi. Chama kilisisitiza umuhimu wa kumwenzi marehemu Kamanda Nyalusi kwa kulinda urithi wake wa utumishi, ujasiri na mapambano ya kidemokrasia. Wajumbe wametakiwa sio tu kuhuzunika bali kutafakari michango yake na kuendeleza kazi aliyoianza. Kupita kwake kwa hiyo kumekuwa sio tu wakati wa hasara bali pia ni wakati wa kutafakari na kufanya upya kwa chama kinachoendelea kutekeleza dhamira yake katika nyanja ya kisiasa ya Tanzania.
Taratibu za maziko ya Kamanda Nyalusi wa Chadema zitatangazwa baadaye baada ya mashauriano ya karibu na familia yake. Uamuzi huu kwa mujibu wa chama hicho unatambua nafasi kuu ya familia katika mchakato wa maombolezo, huku pia ukitambua umuhimu wa kiongozi huyu aliyefariki kwa chama na umma kwa upana. Maelezo yanapokamilika, inatarajiwa kwamba wanachama wa chama hicho, viongozi kutoka katika nyanja mbalimbali za kisiasa na wanajamii watakutana pamoja ili kutoa heshima zao na kumwaga mtu ambaye alijitolea maisha yake yote katika utumishi wa kisiasa wa chama hicho. Kuaga kwa viongozi kama Nyalusi kufariki kunakumbusha taifa juu ya sura za binadamu nyuma ya harakati za kisiasa za Tanzania. Vyama vya siasa havielezwi tu kwa sera na ilani, bali pia na watu binafsi wanaojitolea kuleta mawazo hayo kuwa hai. Hadithi ya Nyalusi inaangazia mapambano, dhabihu na udhabiti unaohitajika kwa viongozi wa upinzani katika kukua kwa demokrasia. Maisha yake ya kisiasa yaliakisi changamoto zinazoikabili Chadema na wale wanaoitetea sauti mbadala nchini. Kwa hivyo kutokuwepo kwake kutaonekana sio tu katika ngazi ya mtaa bali pia katika mazungumzo mapana kuhusu mwelekeo wa Tanzania wa siku zijazo. Wakati taarifa za kifo chake zikienea, heshima zimeanza kumiminika kutoka kwa viongozi wenzake, wanachama wa chama na wananchi wa kawaida waliomfahamu au kuguswa na kazi yake. Wengi wanamkumbuka kama mtu wa kanuni, mtu ambaye alisimamia neno lake na kiongozi aliyetanguliza watu juu ya faida za kibinafsi. Urithi wake kulingana na wenzake utaishi katika miundo aliyosaidia kujenga, harakati alizounga mkono na maadili ya kidemokrasia aliyoitetea. Jina lake litakumbukwa Iringa na kwingineko nchini Tanzania, akiwa miongoni mwa waliochangia pakubwa katika kuchangia mwamko wa kisiasa wa wakati wake. Kifo cha Kamanda Frank John Nyalusi, ambaye pia alikuwa mwenyekiti katika eneo hilo wa Chadema, sio tu kuaga kiongozi wa kisiasa pekee, ni kunyamazisha sauti ambayo mara kwa mara ilitaka haki, kutetea wananchi, demokrasia na maendeleo. Ni mwisho wa historia ya siasa za Iringa. Ni mwisho wa historia ya siasa za Iringa, lakini pia ni mwanzo wa urithi ambao wanachama wa Chadema na Watanzania kwa ujumla wametakiwa kuhudumisha. Wakati chama chake cha Chadema, familia yake na jumuiya yake ikisubiri maelezo ya maziko yake au mazishi yake, wanashikilia kumbukumbu ya kujitolea kwake na maono yake kwa Tanzania iliyo bora. Katika wakati huu wa majonzi, Chadema na taifa wanakumbushwa thamani ya umoja, utumishi na ujasiri, kanuni zilizoainishwa maisha ya Nyalusi na zinapaswa kuendelea kuwatia moyo wale ambao ameweza kuwaacha nyuma. Letu kama Simulizi Media ni kutuma pole zetu na rambirambi zetu kwa chama kizima cha Chadema na viongozi wake pamoja na familia ya Nyalusi kwa kumpoteza kiongozi huyu mashuhuri au mwenyekiti huyu wa eneo la Iringa ama kanda ya Iringa kutoka chama cha Chadema. Hata hivyo, mtazamaji, nikitamatisha habari hizi na kuachia uwanja huo wa comment uweze kunijuza ama kutuma rambirambi zako kwa kifo hichi cha mwanachadema huyu aliyeaga dunia siku ya leo. Vile vile mtazamaji, nakukumbusha kubonyeza alama ya like chini ya video hii, kisha nibonyeze neno subscribe na alama ya kengele. Ukifanya hivyo itakuwa kama malipo yako kwangu, vile vile itakuwa umenisaidia kwa sana mtazamaji. Kisha bonyeza kiboksi hicho kwenye screen yako, kitakuelekeza katika video ama taarifa zetu mpya zinazojiri na kutrend sasa hivi katika mitandao ya kijamii.